Naam, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni SAT Media na sasa ni wasaa wa dondoo za magazeti ama vichwa vya habari vilivyotokea katika magazeti ya siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku, nyuma ya kamera yupo Director Mu. Hakikisha unatufollow katika akaunti yetu ya Instagram, lakini usisahau kusubscribe pale katika akaunti yetu ile ama channel yetu ya YouTube. Tuanze moja kwa moja kupitia vichwa vya habari vilivyojitokeza siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2026. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Zanzibar Leo ambapo kichwa cha habari ambacho kimekoza kwa wino mweusi kabisa ambacho kinasema Dr. Mwinyi kufungua jukwaa la wakuu wa taasisi, ateua makatibu tawala, mwenyekiti wa bodi ya ZAGP. Hiyo ni taarifa ambayo imetawala katika gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia chini pale wanasema serikali kuipa kipaumbele sekta ya viwanda. Hakikisha unakwenda kupata nakala yako ya gazeti la Zanzibar Leo ili uweze kujisomea kwa kina. Sisi tunadonoa donoa tu hapa, lakini wewe jukumu ni la kwako kwenda katika vibanda ama viunga mbalimbali vinavyouza magazeti na kununua kupata nakala yako halisi. Lakini pia katika gazeti hilo hilo la Zanzibar Leo wanasema wizara inachukua hatua kuifanyia marekebisho sheria ya elimu. Hayo ni maneno ya kwake Profesa Mkenda, huyu ni waziri wa elimu na teknolojia wa Tanzania akisema hivyo. Lakini pia Pakistan yaongeza juhudi upatanishi vita vya Iran dhidi ya Marekani. Pakistan wao ndo wamechukua jukumu la kuendelea kuwa mpatanishi baina ya lile sakata la vita kule Iran baina ya Marekani na nchi ya Iran. Gazeti la Zanzibar Leo mwisho kabisa pale chini wanasema ZAECA yahimiza watendaji kufuata sheria taratibu za kazi. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Tutoke katika gazeti la Zanzibar Leo tuhamie katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru siku ya leo likikoza kwa wino mweusi kabisa katika kichwa cha habari cha mbele kabisa pale, SGR yazidi kunoga. SGR yazidi kunoga. Lakini taarifa nyingine kupitia gazeti la Uhuru inasema kwamba Mwigulu atoa maagizo uhifadhi ziwa Victoria. Huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba, yeye akitoa maagizo juu ya uhifadhi katika ziwa Victoria. Lakini hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi imefunika na ipo inapatikana katika gazeti la Uhuru. Ukinunua nakala yako ya gazeti la Uhuru utakutana na hotuba ya kwa maana hotuba ya Wizara ya Ujenzi ambayo iliwasilishwa bungeni hapo jana na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega. Tukiachana na gazeti la Uhuru twende kwenye gazeti lingine. Kama nilivyokuambia, haya ni mapitio tu ya vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza katika magazeti mbalimbali ya siku ya leo. Sisi ni jukumu letu kukusomea vile vichwa vya habari, lakini wewe jukumu lako kubwa ni kwenda kutafuta magazeti yote ujisomee mwenyewe kwa kina. Sisi hapa tutakuwa tuna crash tu. Tukikamata nakala ya gazeti la Wamachinga, mbele kabisa nakwambia hospitali ya Benjamin Mkapa ya saka bilioni 7. Hospitali ya Benjamin Mkapa ya saka bilioni 7 za kazi gani? Chukua nakala yako ya gazeti la Wamachinga. Lakini bunge lapitisha bajeti ya trilioni 2.5 Wizara ya Ujenzi, na picha pale, habari picha ikimwonyesha waziri wa ujenzi Abdallah Ulega ambaye jana aliwakilisha ama aliwasilisha bajeti yake bungeni na ilipita kwa uzuri sana kwa maana kwa mujibu wa bunge. Lakini taarifa nyingine kupitia gazeti la Wamachinga pale juu kabisa, Dr. Mwigulu ataka ulinzi uhifadhi wa ziwa Victoria, habari ambayo pia imeshika sana kwa siku ya leo. Lakini taarifa nyingine katika gazeti la Wamachinga ni taarifa ya mlinzi wa Lissu ahojiwa afunguliwa pingu akiwa polisi. Taarifa pia inapatikana katika gazeti la Wamachinga. Taarifa nyingine tunahamia kwenye gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo, ambapo mbele pale wanasema mapya kikao cha Samia na Dangote. Ni yepi yamejiri katika hayo mapya? Maana siku mbili zilizopita hizi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya kikao na tajiri mfanyabiashara maarufu kabisa wa Nigeria, tajiri nambari 1 barani Afrika, Alhaji Aliko Dangote. Sasa mengi walijadili na hapo wanakuambia mapya yaibuka nini katika eneo la uwekezaji. Sasa mimi sio jukumu langu la kuendelea kukusomea kile ambacho kimeandikwa katika gazeti la Tanzania Leo. Jukumu langu ni kukusihi tu kwenda kupata nakala yako ili uweze kujisomea kwa kina. Sisi hapa kazi yetu tunadonoa donoa tu kwenye vile vichwa vya habari vilivyojitokeza kwa siku ya leo. Lakini taarifa nyingine inasema wagombea urais wa mwaka 2025 wapongeza uamuzi wa Dr. Samia, wasema.
Dash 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 dash. Sasa kakamate nakala yako ya gazeti la Tanzania Leo uweze kujisomea kwa kina. Bana, kwa leo tunaishi hapo kwa upande wa vichwa vya habari vilivyojitokeza katika magazeti, kwa upande wa vichwa vya habari wa upande wa mbele. Sasa tugeuze nyuma tusome zile ambazo zimejiri katika maeneo ya kimichezo, kwa maana eneo la kimichezo huko magazeti, waandishi wa magazeti haya kwa upande wa michezo wameandika nini? Tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti juu kabisa pale, wino wa njano ukikoza kabisa ukiandika kibano kipya mastaa Yanga mtihani mzito kwa Singida leo. Kibano kipya mastaa Yanga mtihani mzito kwa Singida leo. Yanga leo anakipiga na Singida Black Stars. Lakini pia taarifa nyingine katika gazeti la Mwanaspoti imetawala juu kabisa pale ikisema siku 233 kileleni. Hao ni wananchi Yanga wakiondoshwa jana na mnyama Simba ambaye Msimbazi yafanya kweli Tanga ikipata kuadhibu Coastal Union mabao 2-1. Lakini taarifa inasema pia Waarabu wamuibukia Libasi Gweye, mchezaji wa Simba huyo. Waarabu gani? Kamata nakala yako ya Mwanaspoti ili uweze kuona kile ambacho kimeandikwa kwa uzuri na ustadi mkubwa humo. Lakini pia katika gazeti la Wamachinga upande wa michezo, Ferdinand aipaisha AFCON 2027 kimataifa. Ameipaisha kwa kiasi gani? Kamata gazeti lako la Wamachinga uweze kujisomea kwa uzuri sana sana sana. Lakini Nwabali Kamara waivuruga Simba. Hawa ni magolkipa. Nwabali kumbuka ni golkipa wa timu ya taifa ya Nigeria. Musa Kamara Pimpin huyu ni goalkeeper ambaye alikuwepo Simba. Sasa wameivuruga kwa kiasi gani? Undani wote utajisomea kupitia gazeti la Wamachinga. Nunua nakala yako upate na kile kilichoandikwa. Lakini Abuya Dube kujitia kitanzi Yanga. Wanajitia kitanzi kwa kiasi gani? Mimi sio jukumu langu kukusomea yote yaliyoandikwa humu. Jukumu langu ni kukusomea tu vichwa vya habari na wewe kwenda kununua nakala yako uweze kusoma kile ambacho kimeandikwa. Tumalize na gazeti la Habari Leo kwa upande wa taarifa za kimichezo kwa siku ya leo. Kwenye gazeti la Habari Leo, Simba Yanga kupokezana kileleni. Hilo ni swali ambalo limeandikwa katika gazeti la Habari Leo. Simba Yanga kupokezana kileleni. Sasa ni jukumu la kwako pia kwenda kutazama siku 233 zikihitimishwa hapo jana, mnyama Simba akikwea kileleni. Sasa je, Yanga leo atarejea kileleni? Basi ni swala la kusubiri kuona dakika 90 zitakazokwenda kuamua baina ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Ferdinand aona fursa utalii AFCON 2027. Ferdinand aona fursa utalii AFCON mwaka 2027. Ni fursa zipi ambazo ameziona Rio Ferdinand, huyu nguli wa Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza pale, kwa maana England? Nenda kanunue nakala yako ya gazeti la Habari Leo ili ujionee. Lakini mwisho kabisa tuhitimishe katika upande wa yale yaliyoandikwa katika upande wa magazeti na haswa upande huu wa habari za kimichezo. Chalamila kuipa Dar City milioni 50. Hii ni timu ya basketball ambaye inaongozwa pia na rais wa shirikisho la mchezo wa basketball Tanzania Hashim Thabiti Manka. Hii ni timu ya Dar City, wameahidiwa iwapo kama wataenda kufanya vizuri katika michezo yao ya mtoano ya mashindano ya basketball kanda ya Afrika, basi yeye atatoa donge nono la milioni 50. Hapo ndo tunaweza kusema tunafikia mwisho kwa siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2026 katika dondoo za magazeti ama mapitio ya vichwa vya habari vilivyojiri katika magazeti. Mimi nishukuru sana waliokuwa wakitupa nguvu siku ya leo. Nguvu kubwa tumepewa na Paradise Villa. Hawa bwana ni sehemu mahususi sana, sehemu ambayo ipo kule maeneo ya Mikwambe Kigamboni. Unaenda wewe tu na nguo zako, kila kitu unakikuta pale pale, sehemu ya kupumzika, sehemu ya kupiga mbizi kwenye swimming pool. Wewe hakikisha unakwenda pale. Wafuatilie katika akaunti yao ya Instagram, utawaona kwa uzuri sana para_dice_villa, utawafuatilia kwa uzuri sana ili uweze pale kuna namba zao za simu utawapigia ili uweze kwenda kuenjoy. Wewe mtu wa honeymoon, wewe mtu wa familia, wewe mtu ambaye una stress zako unaenda kupumzika, hakikisha unakwenda Paradise Villa pale kwa ajili ya kupumzika. Mimi naitwa Kione Hamis Mauru, kwenye makamera alihusika kwa ukaribu sana director Mu. Usikose wakati mwingine kutazama kipindi hiki cha dondoo za magazeti ama mapitio ya magazeti kwa siku ya leo. Mimi nahitimisha hivyo. Hii ni Sat Media, hakikisha unakwenda katika peji zetu zote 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 kwa jina la Sat Media, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kule. Mimi nakuaga hivyo, bye bye.